It took me a lot of time kutafuta inspiration. I'm chilling out of town, kifanya meditation, kiwaza situations. What's going on right now? It's 4 a.m. No, watoto they probably sleep right now. Back in the day when I was young, I'm not a kid anymore. Sasa hivi nishakuwa bro, I gotta be careful. Nashajiwekea goals, na stoziwekea pose, na kuna kuni control. Feel like I'm getting so close, nobody knows. But I had to talk. Me and God told me there's a two types of people. Me and yo, my thoughts can be so powerful. Nionyeshe kiflow, ndo maana hizi verses they're so dope. Just let me go and show them now. Let them know what's going down. Koni ni mastermind and I'm so ahead of my time. Na hii ni different sound, so ile ya dick sound. Masiala tukiwa nyumbani la booth ni battleground, uta bow down. Wala sifanyagi maskhara, ni OGK, hatuvutagi masigara, mademu wakali wala pakagi maskara. Tuko na hatuna body yo, hatuna body yo, it's above average, juu ya kiwango, and I'm Conboi Cannabino, you feel me?
Yes, mambo vipi? Kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco kama kawaida. Leo pia tuko na mgeni mwingine ametutembelea hapa. Of course najua wengi mnaofahamu sana Conboi Cannabino. Karibu sana mzee.
Yeah. Asante sana, mambo yanakwenda vizuri.
Mambo yanaenda? Ni mara ya kwanza au sio?
Mara ya kwanza kabisa niko hapa.
Mwaka jana nilijaribu kutafuta sema kama vile mambo yakashindikana kidogo.
Yeah.
Lakini naona leo Mungu amejalia umefika.
Yeah, alhamdulillah. Unajua mwaka jana hiki kipindi cha kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwaka unaisha nilikuwa niko kama nilikuwa nimetoweka au nimepotea hivi.
Umepotea yani.
Yeah.
Ehe.
Yeah, but nimerudi na nimerudi nimeandaa project yangu ambayo inaitwa Above Average au Juu ya Kiwango.
Ndiyo, juu ya kiwango.
So yeah, I'm here man to represent.
Au sio? Na kweli unajua mara nyingi wanasema kimya kingi kina mshindo. Unajua mtu anaweza kana kaa kimya amekaa, huwezi jua huko alipo anatengeneza kitu gani.
Kinamshinda. Yeah, anafanya nini?
Na kweli tu umekuja na tumeona kabisa ule ukimya wako ulikuwa unaashiria kitu fulani hivi.
Kabisa. Kizuri.
Yeah, wengi wanakujua kama Conboi ama Cannabino. Hii ina maana gani mzee?
Yeah.
Conboi afu Cannabino.
Okay, Conboi. Kwanza Conboi yenyewe ina maana. To make it clear, watu wengi wananiulizaga kwamba Conboi hivi ni koni ile ya kumaanisha tapeli au, but mimi nasawazisha sasa hivi kwamba Conboi sio tapeli. Conboi, con ni kifupi cha conscious.
Okay.
Mi hapo zamani nilikuwa naitwa Conscious Boy au Conscious Rapper, lakini mashabiki wangu wengi walikuwa wananipenda, lakini tatizo lilikuwa kwenye kupronounce. Yeah, conscious, wengine wanasema conscious.
Conscious,
Kwa hiyo nikataka kuwekea urahisi, kwa hiyo nikafupisha na kuandika koni yenye mkato juu. Bahati mbaya kwenye mitandao kama Instagram hauwezi ukaweka jina lako na kimkato juu. Kwa hiyo nikaweka tu kifupi ni Conboi Cannabino, na Cannabino imetokana na the kind of music I'm doing.
Yeah.
Unajua Cannabino ni kimelea ambacho kipo kinapatikana kwenye marijuana. Kwa hiyo ile inaitwa kimelea chenyewe kinaitwa THC, yani tetrahydrocannabinol kisayansi kabisa.
Okay.
Na hicho kimelea ndo kinachokufanya uwe hai.
Okay, madini hayo.
Kwa hiyo yani ukikitumia ndo kinakufanya uwe hai.
Okay.
So mimi kwa kind of music that I'm doing kuitwa Cannabino ni sawa sawa kabisa, kwa sababu my rhymes, unajua the way I speak, nafanya watu wawe like on top of the mountains, you know.
Yeah. Yeah, kweli majina yako na jinsi ambavyo unafanya vinaendana kabisa.
Yeah.
Conboi ni Mnyamwezi sana, Mnyamwezi kiasi hivi yani.
Unaposema Mnyamwezi na kwa mimi nashindwa kuelewa.
Unajua watu wanasema, unajua unaona muonekano zile, unajua unakuta matatu nini hapo juu kama kuna minyosho fulani imepita hivi muone.
Yeah. Yeah. Okay.
Yani ile kind ya muonekano fulani hivi. Nadhani unaelewa namaanisha nini.
Yeah. Conboi ni kijana tu ambaye anajielewa na he's always real kwenye kitu ambacho anachokifanya na watu ambao wanamzunguka.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi hiyo ndio sababu ya watu wengi wanapenda kuniita kama Conboi Mnyamwezi, Mnyamwezi, wakimaanisha kwamba ni mtu ambaye anajielewa na ana misimamo yake na he's always real.
Yeah. Yeah. Hivi ni kitu gani ambacho mashabiki wanakifikiria kuhusu wewe au wanazungumza kuhusu wewe lakini hakipo hivyo yani?
Yeah. Okay.
Unafikiri?
Mashabiki Nahisi wanahitaji kunijua zaidi kwa sababu hawakunisikiliza sana so far, and I feel like I got so many things to offer.
Yeah.
Kwa hiyo wanachohitaji ni kunifuatilia zaidi na kunisikiliza sana na kuangalia video zangu sana na hata interviews ambazo nazozifanya, ili wanielewe kiundani zaidi, wasiwe na doubt like na kitu chochote kile.
Yeah. Yeah, kweli.
Yeah.
Kabisa kabisa, kuna haja ya unajua ili kumjua mtu vizuri umfuatilie, yani uwe
Lazima umfuatilie zaidi, ukae naye chini, upige naye story naye.
naye, yeah.
Yeah, na the only way ya kupiga story na mashabiki zangu ni kama hapa kwenye interviews, kwenye miziki ambayo na represent na tuna represent sehemu ambazo tunazozitokea.
Yeah. Yeah, kabisa.
That's it.
CON BOI ni miongoni mwa wasanii ambao mnaunda kundi la OMG. Kuna Lunya pale na Salmin.
Yeah.
Lakini before OMG ulikuwa Team Races. Baadaye ukatoka pale ukaja kwenye kundi hilo. Nini ambacho kilipelekea kumove kutoka Team Races kuja OMG?
Yeah. Nahisi ni harakati tu za kutafuta, unajua, kwa sababu by the time mimi na move kutoka Team Races tulikuwa tunafanya vizuri kama group ya Team Races kutoka Morogoro na producer wetu ambaye anaitwa GQ na director wetu at the same time, lakini by the time ilikuwa baadhi ya member wa Team Races walikuwa wamepata, I mean, kazi, wengine wameenda kusoma sehemu tofauti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta pale Morogoro kwa wanaoendeleza harakati za Team Races, nilikuwa mimi na producer peke yake tuliobaki, najua.
Okay.
Na nikapata offer kwa my brother Big Bro Mesen Selector, alinipigia simu siku moja hivi, nilikuwa sina hata mwelekeo, lakini alinipigia simu akaniambia kwamba alikuwa ameandaa project huku Bongo, angependa niwepo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu na mimi nilikuwa kule, harakati zilikuwa hazisongi at the time, niliomba tu ruhusa kwa GQ ambaye ndo alikuwa kama mtu anayetutazama pale, kwa sababu ndo kiongozi wa Team Racers na pia ni producer.
Yeah.
Akanipa blessing zake, akaniambia nenda kaangalia upepo wako, unajua you never know. Na I never knew kwamba ndo ilikuwa safari yangu ya OMG.
Yeah.
Najua nilikuwa nahisi nakuja tu kutengeneza project moja na kurudi, na nikamwaga hata marehemu mkubwa wangu kwamba ningekuja kutengeneza project moja, lakini ndo ikaja mazima na OMG ndo ikaundiwa hapo, na hata sikuweza kurudi tena Morogoro mpaka mama yangu umauti unamfika.
Yeah. Sasa pole sana kweli, lakini na tuliona kweli, tuliona kazi ambayo mlianza kufanya kama kundi, umeona mnachana sana yani, unajua kazi ilikuwa na kikweli, ningesema jamaa, mimi nakumbuka anaanza kuwasikia ilikuwa nipo chuo, sema jamaa wakina nani, umeona mbona wanafanya vitu ambavyo kikweli tunaona uwezo upo.
Yeah. Thank you. Ndio. Ndio. Okay. Yeah.
Na unajua katika kwenye kuhangaika, unakuta mtu, kila mtu ana safari zake. Unaona wasanii sana sana katika sanaa inafika wakati mtu unapambana mpaka unasema da, mbona kama vile nafeli.
Ana safari zake, yeah.
Ishafika wakati Con ukasema hapa naacha mziki bwana, mbona kama vile kila nikifanya vitu vinakuwa viendi sawa.
Ndio.
Ishafika point hiyo kwamba ukaona kabisa naelekea kuacha mziki, mbona mambo hayapo vile ambavyo nataka kuwa.
Okay. Siwezi kusema kwamba sijai kuwa na feeling fulani hivi kujisikia some type of way, lakini naweza nikasema sio feeling ya kusema kwamba ndo na quit, but inafanana na hiyo.
Yeah.
Kuna sometimes ili kuvuka hiyo level kuwepo, lazima kuna feeling utajisikia. Kama hutokuwa na hiyo feeling, basi inabidi uombe sana Mwenyezi Mungu akupe hiyo feeling ya kuhisi you are losing.
Yeah. Yeah.
Unajua, sometimes me I feel like I'm kinda losing. Kwa hiyo ili kuto kulose lazima niendelee kujikaza. Kwa hiyo sometimes nikiwa na feeling ya kuto kulose, nashukuru sana Mungu, yani ya kulose, nashukuru Mungu kunipa hiyo feeling, kwa sababu inanifanya mimi kuzidi kujishikiza na kuzidi kutengeneza means nyingine ambazo nitaendelea kufanya hiki kitu yani effectively.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo sometimes I feel some inatokea ku feel like, okay, mbona kama vitu haviendi, but so what am I supposed to do now?
Inatokea yani vile. Yeah.
Kwa hiyo lazima uongeze kazi, uongeze buti, yani ukaze vizuri buti ili ujisikie comfortable.
Yeah.
So nasema okay, nilikuwa na feeling hii, lakini right now, yeah,
Ni kweli kama binadamu inatokea
inatokea ili kupasua kwenye level nyingine.
kwenye kuhangaika.
Exactly.
Yeah. Nilikuwa nafuatilia, sikumbuki vizuri ilikuwa ni Bongo Star Search ya mwaka gani. Kuna mshiriki mmoja alikuwa anachana, alafu jamaa alikuwa anapiga gitaa, lakini pia kuna wakati alikuwa anachana anapiga mpaka kinanda.
Yeah. Okay. Okay. That's nice.
Akawa anavutia sana.
That's nice.
Unamkumbuka jamaa?
Nakumbuka.
Yeah, akawa anavutia sana ile audience, umeona?
Nilikuwa nikifuatilia. Yeah.
Watu wanapenda kumsikiza jamaa, ana sometimes ana rap afu anapiga gitaa, umeona, anapiga kinanda.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa rappers ambao Una uwezo wa kupiga gitaa.
Yes, yeah.
Unajua muda mrefu na nakufuatilia, naona unaweza kupiga vyombo. Ni mara chache kuona wasanii wana rap kuona uwezo wa kupiga vyombo.
Ndio.
Wengi ni ambao wanaimba. Kwa Tanzania, asilimia kubwa ya wasanii ambao wanaimba ndio ambao wanaweza kuchezea vyombo, lakini wewe una rap lakini una uwezo pia wa kupiga gitaa.
Ndio. Ndio. Yeah.
Umejifunzia wapi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kunibariki kujua hicho kitu na kujifunza na kupenda kwanza hadi nikajifunza. Na nilipojifunzia ni pale pale Switch Record ambapo ndo tunapofanyia kazi mostly, na mtu ambaye aliniinspire sana zaidi kuingia kwenye kujifunza gitaa ni Ibra Nation. By the time nilikutana naye studio, tulikuwa tunafanya baadhi ya project ambayo tulikutanishwa na DJ mmoja hapa au vipi. Kwa hiyo nilikuwa namwambia jinsi ambavyo mimi natamani kujua vyombo vya muziki, kwa sababu I feel like kama msanii ili kuendelea kuishi katika music, inabidi ujue hata vyombo, instruments.
Yeah.
Inabidi uwe unajua sound inakotokea, usiwe just to recording artist. Unajua kuwa recording artist is too weak.
Yeah.
Unajua kuwa tunaenda studio unapokea beat kutoka kwa producer afu unatengeneza wimbo wako from there. That's too weak. You need to, yani unabidi ujue wewe unahitaji kitu gani kwenye mziki wako.
Yeah.
Unaweza ukawa na idea ya wimbo, mistari, lakini usijue beat yake unaitaka iweje. Pengine producer akashindwa kujua na akashindwa kwenda sawa na feeling yako ya mistari, akapiga kitu kingine ambacho hakishabiani na hiyo mistari yako. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimemweleza hivyo, I mean my brother Ibra Nation, my friend wa karibu kabisa, na akaniambia kwamba yeye ana gitaa angeweza kunipatia kama zawadi bure kabisa na anifundishe.
Yeah.
Na kweli nikamwambia yeah, I'm ready. Kesho yake tu akaniletea, like in just one month nikatengeneza album na Ibra Nation ambayo ina nyimbo zaidi ya 10 ambazo zote pia hizo nyimbo nimepiga na mimi gitaa.
Yeah. Okay. I see.
So from there, wakati tu nimejua gitaa, kuna vitu vingi ambavyo mimi pengine vingine nilikuwa sivifahamu vikaongezeka katika sound yangu, vikaongezeka katika uumbaji wangu mimi wa nyimbo zangu nazozitengeneza, ukabadilika kabisa na ukawa umeadvance zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hii pia ni funzo kwangu mimi na hata pia kwa wasanii wengine. Unajua tunapenda sana kufanya music, tunaishi, tunatamani kuishi katika muziki mpaka tukija kuwa wazee.
Yeah.
Njia kubwa ambayo tunaweza kusustain na kuishi katika hiyo misingi ya muziki ni lazima tuwe wanamuziki kwa ujumla umekamilika.
Uwe, yani umekamilika. Yeah.
Usiwe tu recording artist, unaenda tu studio unapigiwa beat, producer akiwa hana mood unamtrigger vipi, yani unamchokonoa vipi ili urudishe mood yake, kwa sababu ni vitu vinavyoendana na feeling.
Yeah.
Wewe unapoenda studio kupresent kitu chako, mwenzio nyumbani ametoka labda ana tatizo, kwa hiyo you need to like get back to the vibe. Afu hata kama ametoka unamrudisha, unampigia kitu ambacho labda hajawahi kukisikia, wewe unacho umeshaki create.
Yeah.
From there anapata mwendelezo, hata naye anajua kwamba huyu anataka kumbe kitu hiki, basi na mimi nitaongezea hiki kwenye hiko ili tufanye kitu kizuri zaidi.
Mzee umetisha.
Yeah.
Ukiacha gitaa kuna kingine ambacho unapiga?
Yeah, nimeanza kujifunza piano. Siwezi kusema kwamba I'm a pianist already, lakini I'm going there.
Yeah. Ulikuta chuo au basi tu imetokea?
Ilikuwa kama bahati kwanza kukutana na Ibra Nation na kunipa hayo maujuzi ya kwanza kwenye gitaa na nini, na mpaka nikaweza ku create like production, nika rekodi magitaa yangu.
Yeah.
Lakini baadaye baada ya kuwa na post sasa zile clip na chana na napiga gita, yeah, nilipata bahati ya kuonekana au kukutana na mzee mmoja ambaye ni mwalimu ambaye anaishi nje, anafundisha Bagamoyo pale chuo cha sanaa Tasuba.
Gitaa, yeah. Okay.
Kwa hiyo alifurahi sana kuniona na akasema watu wa design yako naonaga ni wachache sana East Africa, unajua, lakini kwa kwao ukienda abroad zaidi ni unajua unakutana na watu wengi, unakutana hata Lil Wayne anapiga gitaa yeye mwenyewe.
Ni kweli. Watu wengi unajua, yeah. Yeah.
Kwa hiyo sio kitu kigeni, lakini kwa Africa, East Africa ni kitu kigeni. Je, unajua ulichokianza ni kina thamani gani?
Yeah.
Pengine hujui au unajua unakotaka kwenda. Nikamwambia mimi sijui nakotaka kwenda, pengine napajua, lakini I feel like sipajui. Me I just enjoy the ride na enjoy tu kufanya what I've been doing so far.
Yeah. Yeah.
Akaniambia basi angeweza Kunialika kwenye apartment yake, akanipa na sehemu ya kukaa ili anifundishe hata kwa miezi kadhaa hivi.
Mm. Okay. Mm.
Siwezi kuwa mwanafunzi ambaye official anayefundishwa pale Tasuba, lakini ningeweza kuwa private student wa huyo mwalimu.
Mm.
Kwa hiyo shout out to him.
Okay. Yeah.
Au vipi, nilipata hiyo nafasi ikawa no hesitation, nilikwenda nikakaa miezi 6, nikafundishwa zaidi kwenye upigaji wa gita, nikafundishwa zaidi jinsi ya kuandika stories na vitu kama hivyo, na jinsi zaidi ya kupiga piano na jinsi ya kuweka hizo piano kurekodi kwenye FL na kutengeneza beat kwa ujumla.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah, but after that, baada ya ile miezi 6 yule mzee aka take off akaondoka. Na mimi nikarudi hapa mjini nikakutana na wenzangu ambao ni maproducer pale Switch Record, Bobo made it, shout out to him.
Yeah. Mm. Mm.
Nikakutana na Ami, nikakutana na Estokizi na nikawapresentia kwamba I've been doing this so far, kwa hiyo ningependa tuandae kitu ambacho kweli nitarudi na sound yangu nyingine na tofauti, yani ambao kama watu walivyonizoea nikiwa na OMG and all that.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Nadhani miezi 6 hiyo kuna kitu kimeongezeka.
Yeah, miezi 6, that's a long time.
Tumeona. Yeah, tunaona kabisa.
Yeah.
Wakati ambao ulikuwa upo kimya, nilikuwa nikipitia mtandaoni wapi, unakuta mashabiki walikuwa wanasema kwamba mbona kama Lunya Conboi hatumsikii.
Yeah. Yeah.
Amepotea, umeona yupo kimya, tunamsikia tu Salmini na Lunya.
Yeah.
Zile comment kama hizo kwako ulikuwa unazichukuliaje kuona watu wanasema kwamba mbona Koni kapotea, hatumsikii kabisa, tunamsikia Lunya na Salmin peke yake?
Okay. Okay, wasanii sisi tunakutana na vitu vingi, especially hata yao kwa hadhira ambao tunawafanyia kazi, unajua.
Mm. Yeah. Mm.
Wao wanakuwa na shauku sana ya kutusikia, lakini hawajui kitu gani kinachoendelea huko ndani zaidi.
Mm. Yeah. Mm.
Unajua, kwa hiyo wanakuwa na perspectives tofauti tofauti. Kipindi ambacho wanaona members wengine wa OMG wanafanya kazi, unajua mimi nilikuwa nimechukua huo muda kwenda kuongezea ujuzi zaidi, kwa sababu I feel like nakotaka kwenda kunahitaji uwezo mkubwa sana wa uelewa wa mziki, unajua, na nashukuru Mungu kunipa hizo guts za kuweza kudig zaidi na kutaka kujua kwamba kitu gani ambacho cha kufanya kwenye music.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Na nilitoa nafasi pia ya watu kwa huo muda nimepumzika, pia ni nafasi kwa wengine wakapata nafasi ya kuwasikiliza watu wana kitu gani cha kuofa.
Yeah. Yeah.
I mean, members wa OMG wengine wana kitu gani cha kuofa. Ndio maana kuna ile time limit ambayo tulikuwa tunaona wa kwanza ameachia kazi zake na wa pili amekuja ameachia kazi zake.
Mm. Mm. Hivi. Battery. Okay.
Endelea.
Kuendelea.
Okay.
Mm-hmm.
Unajua nilikuwa kama nafasi ya watu wa Tanzania kusikiliza.
Mm. Yeah.
Sasa baada ya OMG kutambulika, umefika wakati sasa watu waweze kuelewa like each member wa kwenye group ana kitu gani cha kuoffer.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa sababu at that time mimi nilikuwa nyimbo ninazo, lakini nilihisi kwamba sio kitu ambacho mimi nataka watu wanitambue nacho wakati nikianza kujipresent kama solo artist na career yangu.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo I wanted to do something ambayo itanitafsiri mimi na maisha yangu ambayo nimetoka, na society ambayo nilipo, jamii ambayo nilipo, na where I'm trying to go pamoja na sound yangu.
Mm. Yeah.
Nilitaka kitu ambacho kitakuwa na definition nzima ya hivyo vitu, kwamba najielezea mimi, maeneo yangu na kutoka, maisha ambayo tunaishi kwenye jamii ambayo tunakotoka, kama nchi ambayo inaendelea, na wapi tunakotaka kwenda.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikatengeneza Above Average, na pia sikuwa under pressure kwa sababu nilikuwa naziona hizo comments, lakini nilikuwa kichwani mwangu nazitumia hizo negative thoughts za watu kuzibadilisha na kuwa positive kwenye kazi yangu na kwenye craft yangu.
Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo hata unaweza ukasikia kwenye Above Average hii yenye mistari 100, nimeweza kuweka hata personality za watu tofauti.
Mm. Mm.
Nimerap mimi mwenyewe, lakini kuna sehemu nimeweka kama watu wananiuliza mimi sasa, na ni kitu ambacho kweli watu wanachokiuliza, umeona, na majibu yake nikawajibu.
Mm. Watu wanauliza. Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo vitu vyote nimeviweka katika mpangilio mmoja ili watu wazidi kuelewa kwamba huyu jamaa ni mtu wa aina gani na anachofikiria nini na anachokitaka ni nini Hasa kwenye huu mziki wa Tanzania ambao sasa hivi tunaona kuna worldwide music, watu wanatoka kwenye nchi ndogo kabisa duniani, sehemu hata huko Iceland, wapi wapi, lakini wamekuwa waki blow up dunia nzima, na tunajiuliza kwamba why wanatoboa na wametokea sehemu kama hizo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama kijana ambaye anatoka kwenye nchi ambayo bado inaendelea na tuna limitations nyingi, najua afu negativities nyingi, kwa hiyo I wanted to do something ambayo kwanza itachukua time kwenye kucreate, sababu art of work inaishi miaka mingi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ili kazi iishi miaka mingi lazima itumie muda mwingi kwenye kucreate. Kuna story moja pengine naweza nikaiongezea haraka haraka.
Yeah, kabisa.
Kuna story ya jamaa alitengeneza sanamu ambalo linafanyiwa maonyesho makubwa sana sasa hivi nje, ambayo alitengeneza kwa material tofauti, material ya marble, unajua.
Mm.
Na alivyokuwa akiulizwa kwa nini kitu chako kimekuwa kikubwa na special, ilikuwaje, ilikugharimu vipi kutengeneza, akasema time kwanza ilimgharimu sana, ilitumia miaka 3 ku create just one piece of hiyo, unajua zile kitu kimoja, na akaelezea jinsi ambavyo alikuwa anatumia.
Okay. I see, si mchezo, yeah.
Kwa hiyo tunajua kwamba tunaona na tunajifunza hapa kwamba ili kazi ya sanaa iwe kubwa na iweze kuishi lazima utumie time.
Lazima uwekeze muda.
Yeah, mimi naweza nikaingia studio nikarekodi hapo hapo, nikaandika mistari hapo hapo. I can do that.
Yeah.
But nishafikia point ambayo hicho kitu ninachokirekodi hapo hapo kwa hapo hapo, to me it's not that, unajua, heavy.
Yeah.
I need to like sit down, nifikirie, nijue kwamba kuna vitu gani vinavyoendelea katika jamii yangu, vitu gani vinavyoniinspire zaidi, na sio vitu ambavyo just for leisure.
Yeah.
Nimezungumzia sijui saa, sijui pete, kitu ambacho it doesn't inspire anybody, unajua.
Yeah. Kweli kweli.
Kwa hiyo lazima niangalie vitu ambavyo viko vinaishi ili na mimi muziki wangu uweze kuishi zaidi. Kwa hiyo hayo ma perspective za mashabiki nilizichukua na nilikuwa naziona, lakini nikazibadilisha kuwa positive.
Yeah. Zilikujenga.
Zilinijenga exactly.
Safi. Ngoma yako ina mistari zaidi ya 100.
Yeah, god damn, it's crazy a lot.
Ina verse moja. Umeona eh?
Ni verse moja.
Ina verse moja. Ilikuchukua muda gani kuandaa hii?
Almost 2 weeks kwa hiyo verse nzima, na ilikuwa ni back to back.
Okay.
Nilikuwa I was like sitting in my room Bagamoyo, ambao sehemu nilialikwa na mwalimu wangu au vipi, nilikuwa nimekaa pale na vitu nilikuwa nimeagizia waniache niwe ndani na mziki wangu mkubwa, kwa sababu I want to do something so big.
Yeah. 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 Ulitaka muda yani.
Niliwaambia kwamba nataka nifanye kitu kikubwa cause I feel like nina kitu moyoni au na donge limekaa hapa, I need to like nitoe, kwa sababu naona mashabiki wana perspective tofauti, naona game inavyokwenda, naona yani vitu vingi vinavyoendelea kwenye jamii yangu na mimi mwenyewe najiona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo najaribu kujiwekea nafasi kwenye hiyo jamii ya watu wa aina hiyo. Kwa hiyo nataka nifanye kitu kikubwa ambacho nitatumia akili na kujieleza.
Yeah.
Wakanipa muda, nikawa nakaa ndani, ninaletewa tu chakula, naletewa vitu ambavyo mimi vinanifanya niwe comfortable na mziki mkubwa.
Yeah.
Nikipumzika, nikusinzia, nikirudi kwenye sensi zangu nachora, naendelea kuandika.
Unachora tu. Yeah.
Nikichoka sana natoka nje kwenye banda la njiwa na tulia zangu na meditate, nikirudi ndani like naendelea.
Yeah.
So ikafika wiki 2 kuandaa hiyo mistari 120.
Ndio maana ngoma imekuwa ni kali sana kwa sababu jinsi ambavyo umeiandaa ulipata mazingira mazuri yani. Unajua zile utulivu, muda ya kweli ngoma ilikuwa ni kali sana.
Yeah, utulivu, yeah, na kufikiria muda.
Kuna sehemu unasema I'm so official, inabidi ulipe kuniona. Ulikuwa unalenga nini hasa?
Yeah. Okay, ujue I'm so official, inabidi ulipe kuniona kwamba ni kujieleza tu mwenyewe na aina ya na kazi yangu na thamani. Nimejipa thamani kwa kitu ambacho nachokifanya.
Yeah.
I've been doing this for life toka niko mdogo, na nilikuwa nafanya just for fun.
Yeah.
Unajua, nilikuwa nazingua tu, ukinikuta maskani wananiita mdogo wake Stiki hiki, huyo ana rap sana. Nitachana mistari ya Common, ya kina Nasir Escobar, ya kina J.
Yeah. Yeah.
Cole. Lakini as muda unavyozidi kwenda na ninavyozidi kukua, mpaka nikahama mjini kwangu, nikamwacha mama yangu, nikaja kufanya harakati mpaka yeye anafariki.
Yeah.
Haikuwa tena just for leisure, ilikuwa ni something serious ambayo inabidi mimi nipambanie kirudishie kitu, manake ni kazi.
Yeah. Yeah.
So kusema kwamba I'm so official inabidi ulipe kuniona, manake ni kuwaonesha watu thamani ya mimi, ya kwangu mwenyewe na kitu ambacho nachokifanya, kwamba ninachokifanya sasa hivi sio tu kwamba Kuchana au kuchanachana tu au kuchanachana mavesi, kubatobato tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na I'm doing this shit for my family, my street na jamii yangu kwa ujumla, like Tanzania, unajua zile.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo maana nikasema I'm so official, inabidi ulipe kuniona. Ninachokifanya kina thamani kubwa sana, you have to pay for it.
Mzee, ngoma kali sana. Mimi ni shabiki wa hiyo ngoma kikweli, yani bro unachana, yani unachana au chani chani.
Asante. Asante. Asante sana.
Unajua sana. Kwa kumalizia, una uongozi?
Thank you.
Management.
Hapana, mimi sina uongozi, lakini management yangu ni mwenyewe, kwa sababu hiki kitu ninachokifanya, like nimeandaa sound mwenyewe, nimekisomea na nimeiandaa sound yangu mwenyewe.
Yeah.
I feel like hakuna mtu ambaye atajua ukubwa wa hiki kitu zaidi ya kwangu mimi mwenyewe.
Yeah.
Sisemi kama nakataa management, hapana, lakini I feel like mimi napenda ku take control kwenye vitu vyangu ili mtu mwingine pia awe inspired kuniona mimi nikiwa na uwezo wa kucontrol kitu ninachokifanya na kujimiliki mwenyewe.
Yeah. Okay.
Unajua, sababu hata hizo management kubwa zinazofanya kazi na wasanii, wanafanya kazi na wasanii, sio wao ni mabosi wa wasanii,
Yeah.
wao ni wanawafanyia kazi wasanii. Mimi nataka management ambayo itanifanyia kazi mimi, sio mimi niwafanyie kazi wao.
Fanya kazi wewe.
Nimecreate hiki kitu, najua version yake ya wapi nataka ifike, na najua how it's gonna take au vipi, na najua mapungufu yangu ambayo niko nayo, nachohitaji kinisaidie kwenye hiyo njia yangu.
Yeah. Okay.
Sitaki mtu management ambayo itanitoa kwenye version yangu, idea person ambaye mimi namtaka, na wakanikia wao mtu mwingine.
Okay. Yeah. Okay.
Najua zile, nataka mtu ambaye ataamini kwamba unakoenda ni pazuri, lakini unachoshindwa ni hiki, kitumie alafu ufike.
Yeah. Yaani unataka uongozi ambao utakufanyia kazi wewe.
Exactly.
Au sio?
Exactly.
Yeah, ni wazo zuri sana.
Yeah.
Yeah, ni CON BOI ama Kanabino ameelezea maana ya majina na ngoma yake ameachia ina ngoma fulani hivi, yani amezungumza sana yale maswali ambayo watu walikuwa wakiuliza kipindi kile katika ngoma yapo na ameyajibu vile vile pia.
Yeah.
Kwa hiyo bro, ni ngoma fulani, ujio mzuri, ukimya wako ulikuwa na sababu ya msingi.
Yeah.
Tumeona kwa nini ulikuwa kimya kwa muda huo.
Yeah. Yeah, na pia nipende kushukuru kwanza, nisingeweza unajua zile kufanya mimi mwenyewe, najua kwa sababu nimeshirikiana na watu, na ningependa niwape shout out zao au zipi pongezi zao kwa sababu wamefanya kitu kizuri.
Naamini yeah. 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 Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Ningependa kumshukuru kwanza Switch Quick Rocka mwenyewe, Quick Rocka kwa kutupa nafasi ya kutumia studio yake na kuandaa project yetu ya Above Average.
Yeah. Yeah.
Hicho ni kitu kikubwa sana kama brother amekifanya. Na pia ningependa kumshukuru Bobo Made It kwa kuweza kutengeneza beat kali na kufanya engineering ya hiyo sound kutoka mwanzoni inapoanza mpaka ilipofikia na mpaka tushaanza kupresent kwa watu.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa hiyo shout out to Bobo, anafanya kitu kizuri sana.
Yeah.
Najua Mungu amsaidie aje vitu vyake watu wavizidi kuvisikiliza na wazidi kumuelewa.
Yeah. Kabisa.
Na pia nipende kumpa shout out zake director ambaye ameshuti video ya Above Average, anaitwa Vas director.
Okay. Yeah. Umetisha sana, nimependa mazingira kwenye daraja lile, ni mitaa fulani hivi.
Yeah, ni new guy, ni new guy, lakini ana mawazo makubwa sana.
Yeah. Yeah.
Huwezi amini ile video tumeshuti like tulikuwa watu watatu tu.
Okay.
Nilikuwa mimi na kijana mwingine anaitwa Mado, ni msanii pia, ni dogo mkali sana, na alikuwepo na Vas the director.
Yeah. Yeah, yeah, that's
Watu watatu. Angekuwa mtu mwingine wa hapo, angekuwa anaangalia mazingira sisi tulioshuti, angesema wanangu mnafanya video au mnapiga picha?
yeah.
Unajua, lakini baadaye result zimetoka poa sana, na hata mziki unaendana na video, na pia hata mimi personality yangu inaendana na mazingira ambayo ndo pale tuloshuti, na ile sehemu ndo uhalisia wa Watanzania tunapoishi.
Yeah. Hatari, nimeona. Yeah, yeah.
Mimi nimezaliwa pale Magomeni, nimeshuti Magomeni, nimezaliwa Magomeni.
Okay. Okay, yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mziki wa international, unaonesha ni Mswahili, lakini pia ana present sehemu ambayo anakotoka.
Yeah.
Exactly.
Safi, umetisha sana mzee, kazi nzuri. Labda cha mwisho kwa mashabiki, ngoma unaipataje?
Thank you.
Lakini pia kama unanyongeza kuongea nao right now.
Okay. Okay, ngoma yangu nimeiachia inaitwa Above Average au Juu ya Kiwango, ambayo ina mistari almost 120, na imeproduciwa na Bobo Made It, the baddest producer right now cause I say so, na imedirectiwa na Verse Director, ni director mkali sana, ana mawazo makubwa kama ana vichwa viwili, it's crazy, you feel me?
Yeah. Hatari.
So hiyo project ni moja kati ya project 12 zinazounda project inayoitwa Above Average CP.
Okay.
Yani ni that's my story na career yangu na sound yangu na wapi ninapoanza na wapi hadi ninakotaka kwenda. Kwa hiyo watu wakisikia hiyo project nzima wataweza kunitambua kiundani zaidi na mimi ni mtu wa aina gani, ninafanya vitu gani zaidi kwenye music. So yeah, unaweza ukacheki hiyo video kwenye YouTube yangu na ukasubscribe pale kama Conboi Cannabino na ukanifuata kujua kwamba updates zote zinavyokwenda na track nyingine inatoka lini kwenye project, na hata hiyo project nzima ya Above Average CP itakavyotoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Endelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama I am Conboi kwenye Instagram, I am Conboi kwenye Twitter na I am Conboi kwenye Facebook as well. Stay connected, yo.
Yeah, bwana, kaitazame na utaamini ambacho nasema. Conboi ni miongoni mwa rappers ambao kiukweli yani baada ya miaka kadhaa hivi tutamwona sehemu nyingine kabisa. Niite Esco, baki na sisi hapa hapa kwa taarifa nyingi.